Ila huyu ndo alikuwepo. Sasa wewe meneja unakuja huku kwenye eneo lako la TP.
Sikuwa nimelala.
Umelala.
Nilikuwa nimepumzika. Kwa hiyo
Aliyokukabidhi hapa na mmiliki hapa ni nani?
miliki kila kitu atakuelezeni.
Anakuelezea. Lakini sasa subiri kwanza. Hapa mdano unafungua kuanzia saa ngapi?
Huyu ndio maana nikasema huyu ndio nimemkabidhi kila kitu atamaliza.
Umemkabidhi ofisi? Sawa, lakini sababu vitu vingine, lakini TID anapenda kuja kunywa hapa. Eh? Eti.
Dani, malizana nao bwana.
Sawa.
Tumesema kivipi sasa?
Sasa uzuri ni kuweka jambo sawa. Umeelewa? Wewe ndo meneja na wewe ndo umekabidhiwa. Sasa tukimuuliza ambaye sio meneja itakuwa changamoto. Wewe taarifa ambazo ulipewa ni taarifa gani?
Mimi nimesikia juu juu.
Kiongozi.
Unaelewa?
Kwamba kulikuwa kuna ugomvi.
That's why nikasema nikamfuata huyu kuja kumuhoji, kumuuliza mimi kama mimi.
Kiongozi.
Bado hajanipa feedback. Ndio maana nimemwambia baadaye nikirudi nitaongea naye vizuri, atanieleza kila
Wewe taarifa za awali ulipewa
taarifa za nimesikia juu juu.
kwamba
Au manager
Yaani
kulitokea ugomvi.
sasa
vizuri zaidi na yeye mwenyewe angekuwepo.
Kwamba TID kapigika.
Yeye mwenyewe angekuwepo atueleze
Nani TID? Kwa hii baa yenu kwani inaitwaje? Eh? Baa inaitwaje? Au haina jina?
Haina jina, yani kama unavyoona ndio hivyo.
Kijiwe fulani hivi yani, si ndio? Kijiwe cha yani mimi nikitaka sasa kuja hapa labda nimuelekeze mtu tunakujaje?
Kwa ade, ukisema kwa ade tunafika.
Kwa Ade. Ah, da. Sasa unajua watu wameshtuka, watu mtandaoni wakajua da jamaa kapigwa na majambazi tena imekuwaje? Eh?
Majambazi.
Eh.
Da. Mimi sijui, labda kweli kapigwa na majambazi.
Kwa sababu watu
Lakini anawezaje kupigwa na majambazi saa 1 saa 2 kasoro asubuhi?
Ilikuwa ni asubuhi kumbe.
Yeye kasema saa ngapi?
Ah, basi shughuli siku najua imetokea labda usiku.
Asubuhi saa 2 kasoro.
Saa 2 kasoro hapa hapa nje au ndani?
Hapa hapa nje.
Da. Na nyinyi mlikuwepo au nyinyi mkuwepo? Yaani nataka kujua kwamba mlishindwa kumsaidia hata kama alikuwa anapigwa nao majambazi.
Naona maswali yanakuwa marefu.
Kama alikuwa anapigwa nao majambazi.
Hivi nikuulize kitu kimoja. Labda ndio unapigana na kuvuta na kupeleka huko, unarudi tena, unamfuata mtu paka kwake, unamaanisha nini?
Ah, kwa alikuwa anachezea kipigo anarudi tena.
Yaani watu wamemvuta, wamemtoa, wamempeleka huko kuona. Ambaye walikuwa wanagombana kaenda kwake. Anatoka huko anamfuata mtu paka kwake. Anachotaka nini?
Na mtu alimpiga na nini sasa? Na jiwe, panga, kwa sababu ikasema majambazi mwanangu.
Majambazi.
Da.
Ndio maana nikakwambia vizuri zaidi naye mwenyewe angekuwepo. Tumuulize au majambazi waliokupiga au majambazi gani?
Yaani mtu ambaye ana company kama za majambazi hivi. Anaweza akae sio jambazi au nini, lakini
Kampani. Lakini hiyo mimi siwezi jua kwa sababu
kwani wewe post yake hukuiona?
hiyo mimi siwezi nikajua.
Ne, post yake ukiangalia Instagram wanasema washamba bana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It's so sad. Jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi na yuko na backup za majambazi. Sasa
Sasa jambazi unaweza ukawa upo naye kila siku, mnakunywa wote, anakununulia kile ambacho wewe unataka.
na
Jambazi anaweza kufanya hivyo?
kwa huyu anaonekana kama ni mwanae mchizi wake vile walipishana.
Yeye mwenyewe anazingua bwana, yani kiufupi tu hivyo.
Yeye mwenyewe mkorofi, alileta shida.
Ndio hivyo tu yani.
Sasa nyinyi mmeniambia mtu jamaa mwenyewe alikuwa anaenda kwake, yeye akawa anamfuata. Jamani mshikaji ni mfanyabiashara au ni msanii ama ni meneja ama ni nani?
Hapo siwezi nikakwambia ni nani ni nani na sijui anafanya biashara gani.
Okay. Wewe mwanangu unaona kaa hapa mtaani?
sababu mimi nipo mtaani hapa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dogo Chande.
Dogo Chande.
Unajua bwana, kuna vitu vingine watu wawe wawazi. Naweza nikaenda kuonesha pale geti ile pale.
Poa FK.
Alikuwa anamwagia pombe geti la watu,
Kama kawaida blaza. Wapi?
anagonga, alafu ukicheki hapo ni muda ambao watu wamelala.
Kama kawa. Poa poa blaza.
Sasa mwenyewe angetoka pale anamuelewa vipi?
Kwamba alimzingua ndo mwenyewe geti hapo au ni mtu mwingine?
Sio, ni mtu mwingine tofauti. Sasa taratibu bwana.
Bana taratibu bana. Sasa hao waliokuja nao walikuwa wanakuja kukutafuta wewe. Da. Kwa hiyo sasa mwanangu subiri. Unajua da. Geti lenyewe ndo hili nini?
Mimi sijui bwana.
Sasa nimepata jionyesha bana, bora kimbia bana. Siondoke. Dani, sikia basi hapo tunaachana na haya maswala.
Bwana, bora ndio tunamalizia tu.
Tumalizie. Sasa nakuja kunywa vinywaji hapa baadaye. Saa ngapi ngapi mnafungua?
Ni karibuni.
Kuanzia saa ngapi? Dani.
Wa mnanizingua bwana.
Saa ngapi ngapi? Mwache nje tu
Sikiza, swala kubwa angekuwepo mwenyewe.
Mara tusije tukaanzisha na sisi hapa tukasema tena majambazi.
Ishi kubwa.
Ishi kubwa ni sasa hata mkiongea na mimi sasa subiri nini mimi?
Vincent, ongea naye wewe, ongea naye wewe. Subiri.
Wewe ni jirani au una mishemishe zako?
Yaani mimi ni mshikaji tu ambaye anapita pita sana mazingira haya. Kwa hiyo
Lakini TID unamuelewa mtaani nini ngoma zake, harakati zake?
Kumuelewa tunamuelewa, yani kumuelewa ngoma zake namuelewa, ila tukio wakati natukia mimi sikuwepo.
Hapo hapo, subiri hapo hapo.
Au kuwepo. Hilo umesikia na wewe.
Sikuwepo. Kusikia nimesikia, ila kusema ni majambazi kwa kweli wapo. Kwa mimi sijui chochote.
Sawa. Umemwona baada ya hapo kuumia au hujamuona?
Sijamuona, ni mtandaoni tu.
Maana mtandaoni.
Ndo.
Okay, sawa bana, umetisha.
Au si.
Umeniambia jina lako nani tena?
Mimi naitwa Dogo Chande.
Huyu Dani anaitwa Dani nani?
Huyu hapa. Kwa kweli mimi mwenyewe najua tu anaitwa Dani kwa sababu tunakutana.
Haya anauza hapo eh?
Huyu hapa.
Mimi nimeambiwa anahusika hapo na baadaye anafungua. Ni muuzaji au naye ni meneja?
Huyu hapa kwa kweli hata mkija baadaye ndo utajua zaidi.
Ila ni msimamizi.
Huyu atakuwa kama msimamizi. Ila wapi hapo?
Pale ndo anapokaa hapo.
Kwa kweli mimi mwenyewe namuonaga mara.
Basi sawa, haina noma. Bwana mtazamaji wa Ayo TV, tumeona hii taarifa kuhusiana na TID ikisambaa. Yeye mwenyewe tu ameshare kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba kama amepigwa hivi na mtu ambaye kwa maelezo yake ana ujambazi ama ana company ya ujambazi hivi. Sasa basi tukasema tuibuke mitaa yao ya Kinondoni kumcheki TID. Tumejaribu kumgoogle hivi kuangalia mitaa kwake pale, mitaa kwao pale, lakini pia hatujafanikiwa kumpata, kumcheki kwenye simu pia simu yake inaita tu ipokelewi. Na hata hivyo tumejaribu kufika hata kwenye kwa washikaji zake na watu ambao wanakaa nao au majirani, tukaelezwa story ambazo zinadai kwamba nilikuwa ni sehemu ya baa ama sehemu ambayo inauzwa vinywaji, na wakagombana na mtu, waligombana na mtu kwa wakapigana. Kwa katika yale kupigana ndo vile akaumizwa, kwa jinsi ya maelezo ya watu ambao tumewakuta hapa. Lakini pia kwa taarifa zaidi endelea kukaa na sisi, tunajitahidi kumpata TID mwenyewe aweze kuzithibitisha kama ni kweli ama si kweli na ilikuwaje, ilikuwa ni tatizo nini. Lakini kwa watu ambao tumekutana nao hapa ambao ni zaidi ya mmoja, wote wanatuelezea kwamba kulikuwa kuna ugomvi na TID alikuwepo, na moja ya mtu ambaye pia amezungumza hivyo ni mhusika kwenye hii bar. Umeona meneja pia amekiri kwamba amesikia kulikuwa kunatokea 1 2 3 kuhusiana na TID, lakini taarifa zaidi hana, ndio ikabidi tupige story na wewe mwana ambaye umemwona ameelezea hivyo. Hapa ni Ayo TV, naitwa Video Vidox, ni udambwi dambwi, tunatembeza kwako, tunafuatilia, lakini pia tunatamani kuona TID akiwa katika hali ya usawa zaidi, akikava poa, alafu akiendelea kufanya majukumu yake ya kuhusiana na muziki. Pia tunajitahidi tumpate yeye uweze kupata exclusive zaidi. Asante sana. This is Ayo TV.